Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa huku Rais William Ruto akitarajiwa kuanza ziara yake katika eneo la Mlima Kenya, sasa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuwaonya wale ambao ni wakazi wa eneo la Mlima Kenya dhidi ya kuweza kuchukua pesa za Rais William Ruto. Kulingana na Gachagua, anasema kwamba pesa ambazo Ruto ataenda kutoa eneo la Mlima Kenya ni pesa ambazo zimeweza kulaaniwa, na akisema kwamba wakati ambapo Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, kuna baadhi ya viongozi ambao wanaendelea kupeana pesa wakati ambapo vijana waliweza kupigwa, vijana wa Gen Z ambao waliweza kufanya maandamano. Hayo yanajiri wakati ambapo sasa Rais William Ruto ataweza kupata pingamizi kubwa eneo la Mlima Kenya, wakati ambapo itakuwa ni mara yake ya kwanza kuweza kuzuru eneo hilo baada ya kuweza kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua kwenye mamlaka pale. Na kulingana na Gachagua, anasema kwamba kama wawe ni mkazi wa eneo la Mlima Kenya na utaweza kupewa pesa na serikali, hakikisha kwamba hizo pesa unatumia kwa njia zingine, wala usiende na hizo pesa nyumbani. Gachagua aidha amemlaumu Rais William Ruto kuhusiana na uongozi wake mbaya. Gachagua akizungumza siku ya leo vilevile ameweza kumrushia cheche za maneno yule ambaye ni mkuu wa maafisa wa jeshi hapa, mkuu wa majeshi hapa nchini Kenya, namzungumzia Kahariri, akisema kwamba Kahariri anafaa kuweza kuwa kimya kuhusiana na matamshi ambayo aliweza kutoa siku za hivi majuzi kwamba Wakenya wakiendelea kusema kwamba Ruto must go ni kuenda kinyume na katiba. Hata hivyo, kulingana na Gachagua, ameweza kutupilia mbali onyo ambalo liliweza kutoa ama kutolewa na yule ambaye ni mkuu wa majeshi hapa nchini Kenya. Mtazamaji, ni taarifa ambazo tumeweza kufuatilia kwa kina na tutaendelea kukufahamisha pindi tu zinapotukia ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Lakini maoni yako, nafikiria kwamba je, wakazi wa Mlima Kenya hawafai kuchukua pesa za Ruto ama unafikiria kwamba hivyo ni vitisho baridi tu? Nipatie maoni yako na tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba tuweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA MEDIA 254.